Tutazungumzia kuhusu vijana kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri ajira za kutoka sehemu mbalimbali kuajiriwa. Badala yake vijana kuanzisha kampuni binafsi, kujiajiri wenyewe na kujitafutia vipato vya kutokana na miradi wanayoianzisha. Hapa tunao mfano mmoja wa vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao ni timu miaka michache iliyopita na hivi sasa wameanzisha kampuni yao inayoitwa Time Tickets. Na hapa ninaye Josephat Mandara ambaye ni mkurugenzi. Karibu sana bwana Josephat.
Asante.
Na pia ninaye Mwasapi Kiongozi, yeye ni mkurugenzi wa masoko wa kampuni hiyo ya Times Tickets. Labda kwanza ungetuambia kwamba Times Ticket ni kitu gani?
Asante. Time Ticket ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya inatoa huduma za malipo kwa njia ya kielektroniki. Tumekaa sana kwenye eneo la tiketi. Kwa tumebuni mfumo ambao unarahisisha manunuzi ya tiketi. Kwa sasa tuko kwenye eneo moja tu la tiketi za matukio mbalimbali ya kijamii. Kama ukitaka kwenda kwenye tamasha fulani, unaweza ukanunua tiketi kupitia mfumo wa kwetu. Lakini neno Time Tickets ni mjumuiko. Lile neno time ni kifupi cha ticketing made easy, yani kwa Kiswahili upatikanaji wa tiketi umefanywa kuwa rahisi.
Kiurahisi.
Yes. Na ni wazo hili lilikuja sababu waanzilishi wa hii kampuni wote sisi ni marafiki na tulisoma pamoja chuo kikuu, lakini kitu cha kwanza kabisa kutokea, kwa nini tukasema tuwe na hii kampuni inayojihusisha na mambo ya tiketi, imetokea kwamba wote kwa pamoja tunapenda sana kwenda kuangalia filamu. Sasa siku moja tulikuwa tunataka kwenda kuangalia filamu moja kubwa sana, tukafika tiketi zimeisha. Tukajiuliza, hivi ingekuwa kuna mfumo rahisi ambao mtu unaweza ukapata tiketi kabla hata ya labda kwenda kwenye tamasha au kwenda hivyo kwenye filamu. Ndo hapo sasa tukasema tufanye kitu kwa ajili ya jamii ya kwetu.
Kwa hiyo mtu anayetaka kununua tiketi anatumia simu yake mkononi au anatoa pesa sehemu, au mnakutana naye vipi ili aweze kupata hiyo huduma?
Ndio Mfumo wa kwetu umeondoa kabisa mtu kwanza, si tunavyosema upatikanaji wa tiketi umefanya kuwa rahisi. Mtu huhitaji kutoka sehemu ulipo kwenda kununua labda tiketi kwenye kituo fulani. Unasafiri kutoka sehemu A hadi B ambayo ni mbali kwa ajili ya kwenda kununua tiketi. Kwa hapo hapo ulipo wewe kupitia simu yako ya mkononi unanunua tiketi na unapata tiketi yako katika simu yako ya mkononi. Sasa mfumo wa kwetu unapitia katika njia mbalimbali. Mojawapo unaweza ukaanza kwenye tovuti, lakini tukazingatia kwamba jinsi siku zinavyozidi kwenda watu ndo wanazidi kwenda kwenye mambo ya kidijitali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwa na wanafikiwa na mambo ya intaneti, lakini tukazingatia pia kwa mtu mwingine ambaye hana uwezo wa kufika kwenye tovuti anaweza akafanya kwa njia gani. Tukabuni katika njia ya simu ya mkononi, ambao kwenye simu ya mkononi tuna kitumizi ambao ni application, lakini pia tuna hata kwa simu ya kitochi mtu unaweza ukanunua tiketi.
Mwasapi, nini kimewasukuma muwe na mfumo kama huu wa ukataji tiketi?
Kama alivyoanza Bwana Josephat kueleza, tulikuwa tunapenda tumesoma computer science, mimi Jose na mwenzetu anaitwa Godluck Akio ambaye hayuko na sisi hapa leo. Kwa hiyo tuna ile taratibu ya unaona changamoto unajaribu kuitafutia ufumbuzi kwa kile ambacho taaluma ambayo unayo. Kwa kama alivyosema ile story ya kwenda kwenye movie na kukosa tiketi. Kwa hiyo tukasema pengine si movie tu, wakati tukifanya tukaanza kuona kwenye events taratibu. Kwa hiyo ni katika namna ya kutumia taaluma ambayo tunayo kuleta mabadiliko kwenye jamii, kutatua matatizo ambayo yako mbele yetu.
Kwa hiyo mlifanyaje sasa?
Kwa hiyo tangu tuliposema tutaanza na hiyo application ya simu, tulianza na Kumbuka, tukatengeneza kwa ajili ya simu, watu wanaweza kununua tiketi. Ilitugharimu muda kidogo, sababu chuo tumemaliza mwaka 2012, kuanzia mwaka 2013 mpaka 2015 mwezi wa 4 wa 5 nakumbuka, ndio tukawa tuko tayari mwaka kama mmoja na nusu hivi. Na nakumbuka tangu tunaanza kuuza tiketi, Tuliuza tiketi mbili siku ya kwanza, na kwa kufanya kazi mwaka mmoja na nusu kuja kuuza tiketi mbili tu siku ya kwanza kidogo unaweza kukata tamaa, lakini kwa sababu tulikuwa tumekwisha zoea kwamba katika mwanzo ni mgumu siku zote, na sisi tulikuwa tushaona picha kubwa ndani yake kwamba sio tiketi tu peke yake, kwa sababu changamoto ambayo iko mpaka sasa hivi hakuna moja upatikanaji wa huduma moja kwa moja ya mambo ya malipo, kwamba mtu ambaye anakuwa anatoa huduma ili kumfikia mpokeaji wa huduma kunakuwa kuna watu wengi katikati hapo. Kwa hiyo tukasema kama mtu anayeuza tiketi akiweza kuwa kuna sehemu platform ipo tu, kama ni website au kama ni application ya simu, au wewe bwana Ganzel umekaa tu hapo ulipo unatamani kununua tiketi yako, unachukua tu simu unalipa pale pale, tiketi yako inakuja kwenye simu yako moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna haja ya wewe kwenda kumfuata mtu wa tiketi huko aliko kuja kuchukua tiketi yako tena siku ya event yenyewe husika uende tena kwenye event yenyewe. Kwa hiyo tukasema tuwe tuna kitu cha kuwaunganisha hawa watu wawili, mtoa huduma na mtu ambaye mlaji, consumer wa hiyo huduma yenyewe. Kwa hiyo ndo tukaja na huu mfumo ambao kwa kuanzia sasa ndo tukaanza na hii product ya kwanza ya Time Tickets.
Na mlihitaji mtaji wa kiasi gani kuweza kufikia mpaka hapo?
Ni tutoe kweli, tulianza tulikuwa ni vijana sana wakati huo, tunataka tu chuo. Kwa hiyo mpaka sasa nasema sehemu yetu kubwa imekaa kwenye passion. Tunatamani kuona unafanya kitu kizuri kwa ajili ya mabadiliko. Taaluma yetu ni sayansi. Kwa hiyo wakati tukitembea tulikuwa tukipata msaada kwa watu wengine wanaotuzunguka, hasa katika upande wa kibiashara. Mimi ni mkurugenzi wa masoko, lakini pia taaluma yangu nyuma ni computer science. Kwa hiyo naangalia mfumo huu na product zetu zote katika perspective ya masoko, lakini inapokuja katika plani nyingi za bajeti, mambo ya kimasoko, ndo kwa mfano tulivyoanza tu kampuni yetu tulishiriki mashindano kadhaa tukawa tumeshinda, lakini pia tunashukuru tukaingia chini ya watamizi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambao wana kitengo cha DTBI, Dar Technology Business Incubator, ambapo pale wanapokea ideas za vijana wanaofanya vitu vya mambo ya teknolojia na ya kijamii, ambao wana ideas ndogo, business ndogo kwa ajili ya kuwakuza. Kwa hiyo pale kuna watu ambao wanakuelekeza kwenye mambo ya masoko, watakuratibu. Kwa hata sisi tunavyoanza hatukuwa na ile budget kabisa, tunajiandaa tutafute pesa hizi tufanye kitu hiki na hiki. Hapana, tulikuwa tu tuna product yetu tunaitengeneza kwa muda mrefu, tulikuwa tayari tuna kampuni.
Kwa hiyo hapo mlihitaji tukuwa na kompyuta, laptop tu au?
Yeah, na ilikuwa ni changamoto kwa sababu tuko wenyewe nyumbani na tulikuwa mara nyingi tukikaa nyumbani. Nakumbuka kwa mwenzetu Bwana Godluck Akio tulikuwa tukikutana pale siku kadhaa za wiki, sababu wote tuna kampuni zetu nyingine ambazo tumejiajiri wenyewe. Kwa sisi na kampuni yetu moja na mwenzetu mwingine na kampuni yake pia, kwa ndo tukaungana, tukawa tunaunganisha nguvu siku za weekend na siku nyingine za wiki. Kwa hiyo kuna muda ikafika ikabidi kuanza kutumia hata pesa ambazo tunazipata kwenye kampuni zetu nyingine kwa ajili yetu ya kuandaa huu mfumo. Ulivyokuwa uko tayari sasa, tukaanza kuingia sokoni, ndo tukaanza kutafuta pia support nyingine, ndo hapo tukaingia kwenye hiyo incubation program ya DTBI. Lakini pia wakati tunazidi kuendelea, tunaingia partnership na watu wengine ambao wana mtizamo mkubwa kidogo wa kibiashara. Kwa mfano kama sasa hivi tuko na kampuni ya Eco Valley Advisors ambao wao wanatusaidia sasa katika advisors zote za mambo ya kibiashara na namna ipi tunafikia masoko yetu.
Sasa labda nije kwako tena Bwana Josephat.
Ndio.
Wakati mnapokatisha tiketi, ile pesa inaenda kwa nani?
Ndio.
Inakuja kwenu nyinyi au inaenda kwa yule mwenye event, mwenye tukio?
Hapana.
Na nyinyi mnapataje pesa kwa namna hiyo?
Pesa. Sawa. Kwa namna ilivyo hii mitandao ya simu yote inavyofanya kazi, kuna kitu kinaitwa ni kama mfuko, lakini Kiingereza ni collection account ambayo inabeba zile pesa. Kwa hiyo sisi kama kampuni tuna akaunti hizo kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Mtu anapofanya manunuzi, zile pesa zinakusanywa kwenye hiyo akaunti ambayo ina jina la Time Ticket. Baada ya, nategemea na makubaliano yetu sisi na mwenye tukio, baada tu ya kumaliza ile tukio, sisi zile pesa zote tulizozikusanya, ukitoa kwa kujibu sisi tunapata vipi? Tunapata commission kwamba katika tiketi labda umeuza tiketi 10,000, kila tiketi ilikuwa ni shilingi 500, Makubaliano yetu katika ile kiasi kilichokusanywa tuna viwango tupate 10%. Kwa hiyo tunatoa 10% tunabaki nayo, ile asilimia nyingine 90 tunamtumia yeye kwenye akaunti. Sasa anachagua anataka atumie kwenye akaunti ya benki ambayo tunaisisitiza sana, au kwa njia keshi tu hivi, lakini kwa sababu mara nyingi zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo tunampushia kwenye akaunti yake ya benki. Kwa sisi tunazikusanya kwenye akaunti za kwetu, lakini baada ya hapo tunamtumia kwenye akaunti yake ya benki. Na pia ana uwezo kama tukio linakuja baada ya wiki kama mbili, lakini kwa hadi sasa amepata, anaona kabisa, kwa sababu naye huo mfumo unamuonyesha hadi sasa hivi nimeuza tiketi ngapi na hadi sasa hivi tumekusanya shilingi ngapi. Kwa mfano hadi sasa hivi umeuza tiketi 20 labda, alafu kila tiketi jumla umepata labda, unaona kabisa kwenye mfumo inakuonyesha una milioni 5 kwa mfano. Una uwezo wa kuomba, bwana, kwa ajili ya kuendelea maandalizi ya shughuli yangu hii, naomba mnitumie hiyo pesa ambayo mmekusanya kiasi kadhaa labda. Anatumiwa, anaendelea na shughuli. Kwa hiyo ndio umuhimu pia wa mfumo kama wa kwetu, kwa sababu wewe unavyoendelea na shughuli za maandalizi una uhakika kuna pesa tayari umeshazikusanya na unaweza ukachukua ukafanya maandalizi zaidi ya ile tukio lako.
Na labda pengine kwa usafiri wa mabasi, tiketi, hamjawahi kuingia mkataba wowote na mabasi ya aina mbalimbali?
Swali lako ni zuri kama alivyosema mwanzoni Josephat kwamba tulianza na wazo lilikuja kwenye tiketi za movies kwenda kuangalia filamu, lakini katika utekelezaji tulianza kufuatilia na kuona namna gani tunafanya, lakini tukaona kwa kitu cha events ni kitu rahisi kidogo watu kufanya, kwa sababu hakuna mambo ya sitting arrangement na event ziko nyingi zaidi na ziko sehemu nyingi mbali kuliko movie ambao kidogo watu ni wachache na wako sehemu moja kwa theaters ambao ziko sasa hivi hapa. Kwa hiyo tulianza na sehemu ya events, lakini tunaanza kuendelea kwenda kwenye nyanja nyingine, kwa sababu pia ilikuwa ni kampuni ndogo na tumeanza, tuna mwaka mmoja. Kwa hiyo kadiri muda unaozidi kwenda unazidi kupata uzoefu. Mwaka wa kwanza nakumbuka ile miezi 6 tulifanya event 4 au 5, lakini mwaka uliopita, mwaka jana huu, event tumefanya zaidi ya 60. Kwa hiyo unakwenda taratibu watu wanaanza kupokea. Sisi pia kabla ilikuwa ni kitu cha kwanza, nakumbuka wakati ule watu kupata tiketi zao moja kwa moja na wale wanaoandaa events kuweza kuzihakiki, ilikuwa ni kitu cha kwanza tuna wakati tukianza. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi pia wakati wa sasa hivi. Kwa nafikiria kadiri siku inavyozidi kwenda tutafika huko ambao ulikuwa umesema kwenye sehemu nyingine.
Labda mnakutana na changamoto zozote hasa katika masuala haya ya electronic, usalama wa fedha, kuna kugandaganda kwa huduma yenyewe ile ya mtandao, hamjakutana na vitu kama hivyo?
Hapana. Kwa suala usalama wa fedha, huo usalama wa fedha ni 100% kwa sababu uzuri ni kwamba sisi tunatumia ile platform, jukwaa lililopo kwenye haya makampuni ambayo yanatoa huduma za pesa. Kwa tunatengeneza namna tu ambao pesa zinakuwa zinaingia kwao, ila kwa kwetu sisi tunaona kabisa kama picha kwamba kule kuna kiasi fulani. Kwa hiyo zile pesa haziko kwetu, ziko kwenye mifuko ile ya mitandao ya simu. Kwa hiyo usalama wa pesa ni wa 100% kwa sababu wao linaratibiwa na makampuni ya simu. Alafu kwa upande wa kila teknolojia yoyote inakuwa ina changamoto zake. Kwa hiyo mfumo kama mfumo unakuwa mara zote uko vizuri, lakini sasa unakuta siku nyingine labda kuna trafiki kubwa sana, mtu ananunua tiketi, ujumbe ambao maana kila mtu akinunua anatumiwa ujumbe, labda ulitakiwa ufike ndani ya dakika 1, lakini kwa sababu watu wengi wananunua sana kwa muda huo, atapata labda baada ya dakika 5, lakini kupata lazima apate. Hiyo ni changamoto ndogo ndogo, lakini kila wakati zinapotokea unajua namna gani nyingine ya kuzitatua. Kwa hiyo tangu tumeanza huu mfumo haujawa tu jinsi ulivyo sasa hivi. Ulianza, lakini katika matamasha leo unakutana na changamoto, tunakwambia bwana, nilipata ugumu kwenye hili hili na hili, nyie mnayapokea yale, alafu mnaenda kuyarekebisha. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho ni endelevu, changamoto zinatokea, Tunatafuta namna gani ya kuzitatua, tunasonga mbele.
Kibiashara, mmekutana na kampuni zingine ambazo zinafanya, zipo kwamba zinafanya shughuli kama hii ya ukataji tiketi kwa mtandao, labda mnaweza kumudu kweli kukaa kwenye soko na kampuni yenu?
Yeah, naweza nikasema kabisa kwenye tiketi za matukio ambao sisi ndo tunafanya sasa hivi, hakuna mtu mwingine anayeuza, kuna masemo tunafanya. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna mtu ambaye kabisa anafanya sisi tunavyofanya sasa hivi, lakini tunajua kuna namna mbalimbali sana za watu kuuza tiketi. Kwa mfano, tulizoea tiketi zinauzwa kwa karatasi tu. Una tukio lako leo, utaweka tiketi kwenye vituo, baadhi zinauzwa, sasa watu watakwenda watanunua, watakuja. Lakini sisi kwetu namna ambavyo tulikuwa tukifanya zamani ndo kama namna pekee ambayo tunataka tuiboreshe, ndio kama competition ambayo ipo sasa hivi, na ambako pia nako tumeenda tumeboresha, kwa sababu sasa hivi pia tuna kitengo kingine cha tiketi hizi za karatasi, kwa sababu tulikuja kuona kuna wakati ambapo tiketi za karatasi zinafaa kwa aina fulani ya matukio, au pia kama tukio linafanyika sehemu ambayo pengine watu kwa wakati huo kununua kwa simu inakuwa ni changamoto. Lakini hata hizi za karatasi pia tumeziboresha pia. Wale watu wanaoandaa matukio kwa sasa hivi wanaweza wakapata tiketi ambazo sawa.
Sawa, utaendelea kidogo baadaye kufafanua. Na mtazamaji wa TBC1, tunao vijana ambao wamemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam katika tasnia ya kompyuta, na hivyo wameweza kutumia ujuzi wao kutengeneza kampuni ya kununua tiketi kwa njia ya mtandao, ambao mpaka hivi sasa ndio wanaendelea nayo.